Sasa hivi tuna bahati, Mheshimiwa Rais ametuletea fedha nyingi, bilioni 5 kwa ajili ya ujenzi wa daraja ambalo litaunganisha maeneo kimiundombinu, kiuchumi. Huwa tunapata matatizo kwa sababu kuna watu ambao wanaiba vifaa hivi ambavyo vinatakiwa vitumike kwa ajili ya ujenzi. Na wanapoiba wanaleta changamoto kwa hawa ambao wamepewa kandarasi hii kukamilisha kazi yao kwa wakati na kwa gharama ambayo ilikuwa imekusudiwa. Sasa hii ni wakati wa ujenzi, lakini hata baada ya ujenzi unaweza ukawa na mradi mzuri wa serikali alafu watu hawautunzi, wanaanza kuvuruga vuruga. Sasa wito wangu ni kwamba wananchi tuwe wazalendo. Mradi huu ni mkubwa, tumeletewa fedha ya kutosha na Mheshimiwa Rais. Tulinde hivi vifaa, tulindane ili tuwasaidie hawa wakandarasi wamalize hii kazi kwa wakati wao, tupate daraja la kudumu. Nilikuwa nauliza sasa hivi ni kwamba kwa sasa hivi daraja hili litaunganishwa kwa barabara ambayo ni ya Moram, lakini miaka inavyokwenda daraja hili ni imara, hata siku itakayokuja kupigwa barabara ya lami litakuwepo.
Kazi hii imefanywa vizuri sana na Mheshimiwa Rais, rais ambaye kimsingi anatujali sana sisi wana Kalambo na wana Rukwa. Sasa umuhimu wa daraja hii kiuchumi ni kwamba daraja hili linaunganisha Ziwa Tanganyika na makao makuu ya wilaya ya Kalambo, lakini pia moja kwa moja kwenda kwenye makao makuu ya mkoa wa Rukwa. Hivyo litatumika kimsingi kusafirisha mazao yote ya uvuvi kutoka Ziwa Tanganyika, mazao ya kilimo kutoka maeneo ya vijiji vya Nondo na hivi vya Kasitu, lakini pia mazao yote ya ufugaji, maana eneo hili pia tunafuga kwa kiwango kikubwa ng'ombe.
Tarehe ya kusaini mkataba ilikuwa tarehe 11 mwezi wa kwanza 2023. Mkataba ni wa muda wa miezi 12. Tarehe ya kukabidhi mkataba mradi ilikuwa ni tarehe 3 mwezi wa 3 23. Tarehe ya kuanza kazi ilikuwa tarehe 15 mwezi wa 3 23. Tarehe ya kumaliza kazi itakuwa tarehe 15 mwezi wa 3 2024. Mpaka sasa hakuna muda wa nyongeza tulioongeza kwa sasa.